Akizungumza na kituo hiki, meneja wa maabara ya upimaji wa sampuli za madini wa SML tawi la Chunya, Bi Helen Shinshi, amesema maabara hizo zimekuwa msaada mkubwa kwa wachimbaji wakubwa na wadogo, kwani zinawawezesha kufahamu aina, wingi na ubora wa madini kabla ya kuwekeza nguvu kubwa na rasilimali kwenye uchimbaji.
SML, kwanza kirefu cha SML inaitwa State Mineral Laboratory, ambayo SML ni maabara inayojihusisha na upimaji wa sampuli za madini aina yote. Mfano wa hayo madini ambayo tunapima: dhahabu, kuna kopa, kuna silver, kuna zinki na madini aina mengine yote. Ni muhimu sana kwa sababu usipopima sample hautajua kwamba lile eneo lako unalotaka kuwekeza lina kiwango gani cha dhahabu. Kwa hiyo umuhimu wa au ni faida ya kupima maabara inakudirect, yani wewe mchimbaji, kwamba je, lile eneo langu je lina dhahabu au lina kiwango cha madini ambayo unahitaji kwa lile eneo lako. Mfano kama ukiangalia hili ni jiwe ambalo hili jiwe ni mwamba ambao hauwezi kugundua humu ndani kama kuna madini, lazima uchukue sampuli ulete maabara. Kuna kitu kinaitwa udongo ambao ni makinikia, pia ni mchanga huu, ambao huu mchanga ili kujua humu ndani kuna dhahabu au kuna madini yoyote lazima ulete sample maabara. Pia tuna kitu kinaitwa maji ambao ni solution. Hii solution unaweza kukuta ndani kuna dhahabu, lakini je, utajuaje kama ndani kuna dhahabu katika prosesi zako za upataji wa dhahabu?
Kwa upande wake, Miss Saidi Mwangoma ambaye ni mchimbaji wa kati kutoka Chunya amesema maabara hizo zimeleta mapinduzi makubwa kwa wachimbaji wa maeneo hayo, huku akisisitiza kuwa kwa sasa wanafanya maamuzi ya kitaalamu badala ya kutegemea kubahatisha kama ilivyo awali.
Uchimbaji wa zamani na sasa hivi una utofauti kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu uchimbaji wa zamani tulikuwa hakuna maabara, kwa hiyo watu walikuwa wanachimba kiholela bila kujua ni kipi wanachokifanya na walikuwa wanachimba kwa kubahatisha. Lakini kwa sasa kutokana na teknolojia na utandawazi wametuletea maabara ambazo zinaweza zikatambua ni aina gani ya sample ipo ya madini yapo sehemu husika, na unatambuaje ni kupeleka sample wapi maabara. Mfano mzuri, maabara za SML zimekuwa ni kombozi sana katika sekta ya madini, hasa kwa upande wa Chunya.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.